Nilivyoponzwa na sauti yangu, sehemu ya 23. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo nilipiga tu kelele nikiwa napinga sana yale yote yaliyokuwa yanaendelea kunitokea. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 23. Nikajikuta nikizitoa kelele hizo huku nikiwa naliita jina la fundi ule ambaye ndiye dereva wa gari hiyo kwa muda ule, na kwa mshangao wa kuhisi anagonga, Fred akaminya breki kama zote na kufanya kelele za breki zile ziweze kusikika. Fred alinigeuzia uso huku akiwa anaonekana kunishangaa dhahiri na hali ile, bali alikuwa anashangaa sana hali ile ambayo mimi nilikuwa nayo. Vipi boss, kuna tatizo? Fred akaniuliza huku akiwa anatazama. Nilimwangalia kwa wasiwasi huku moyo wangu akiwa hauna amani kabisa na Fred. Nilikuwa nimeanza pia kumshtukia. Moyo wangu ulikuwa hauna amani kabisa naye, kwa sababu mawazo yangu yote yalikuwa kwenye mauzauza yale ambayo yalikuwa yamenitokea. Hapana, sina tatizo, twende tu. Nilizungumza huku ongea yangu yenyewe tu ikiwa inajibu swali la kwamba nina matatizo. Nilikuwa nimejionyesha dhahiri. Dereva aliingiza gia na kisha kuendelea na safari. Nilimwamuru anipeleke nyumbani kwangu nikapumzike. Gari niliona haiendi kabisa, japo mwendo ulikuwa ni wa kasi kweli kweli, na kuna muda nilikuwa natamani ningekuwa na mabawa ya kuweza kunirusha haraka nikafike ambapo nilikuwa nahitaji. Nilikuwa naona nachelewa, Tukiwa tunaendelea na safari hiyo, huku nikiwa katika dimbwi zito la mawazo, mara simu yangu ikaanza kuita. Nilipoitoa mfukoni niligundua kwamba ilikuwa ni Anita. Nikaipokea huku nikiwa najaribu kuificha hali ile ya mawazo ambayo nilikuwa nayo. Nilipokea simu ile. Yes baby. Nikaanzisha mazungumzo mara baada ya kuipokea simu ile. Darling, I miss you so much. Anita akazungumza vile kwa bashasha. I miss you too mami. Uko wapi sasa hivi? Niko nyumbani baby. Wewe je? Mimi niko barabarani naelekea nyumbani. Oh, nina habari njema sana nahitaji kukuambia kipenzi changu. Niambie. Shangazi amekuja leo kutokea nyumbani na anahitaji akuone. Ah, okay sawa. Basi ngoja nitakuja weekend hii darling. Sawa mpenzi. Mara baada ya maongezi hayo ya hapa na pale tuliagana na kisha kukata simu. Kidogo simu hiyo ilinipotezea mawazo yale ambayo nilikuwa nafikiria sana yale yote yaliyokuwa yanajiri katika maisha yangu. Mara baada ya foleni za hapa na pale, tulifanikiwa kuwasili katika nyumba ambayo nilikuwa naishi. Fred akaniacha mara baada ya kunifikisha, akapaki gari vizuri na kisha akaaga na kuondoka. Niliingia ndani bila hata kuvua viatu. Nilijitupa kitandani, na kwa jinsi nilivyokuwa nimechoka, bila kujitupa tu kitandani, usingizi nao haukuacha kunishika. Usingizi mzito ukanikumba pale pale. Nikajistukia tu nikishikwa na usingizi mzito mara baada ya kujilaza pale kitandani. Nilikuja kushtuka ikiwa ni saa 4 usiku, lakini usingizi bado ulikuwa hujaniisha. Kwa hivyo nikavua nguo na kisha kujilaza vizuri. Siku zilizidi kusonga mbele na hatimaye niliweza kuonana na shangazi yake Anita. Shangazi huyo alifurahia sana kuniona na alisema kwamba amekuja kwa lengo moja tu na si jingine, bali nakuja kuuliza lini ndoa yetu itafungwa. Alikuja kuuliza vile. Shangazi huyo aliongea maneno mengi sana kwa akiwa anatuasa juu ya zinaa. Ndio hivyo wanangu, yaani hamtaki kufunga ndoa, mnaendelea kuzini tu, wenyewe mnaita kula ujana. Mnafikiri Mwenyezi Mungu anawaangaliaje? Au mmesahau kwamba zinaa ni moja kati ya amri 10 za Mwenyezi Mungu zilizokatazwa kwa ukali kwenye vitabu vyake vitakatifu? Shangazi alizidi kuzungumza huku safari yake akiwa amebadilika uso. Yaani alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Mimi nimekuja kwa kazi moja tu. Nahitaji jibu la tarehe ya ndoa kama nilivyotumwa na kaka yangu, yani baba yenu. Kwa hivyo nahitaji mniambie ni lini mtaenda kufungishwa ndoa na si jambo jingine. Ilibidi mimi na Anita tuweze kuangaliana kwa macho ya vipi mwenzangu. Ikanibidi nifungue mdomo kuweza kuyajibu yote aliyokuwa amezungumza shangazi. Nikaanza kwa kujikoza kidogo. Nimekusikia vizuri sana shangazi, na nimekuelewa sana. Na ni swala la muda tu, kwa sababu haya yote tayari tushayapanga na mwenzangu hapa.
kwamba hauwezi kuisha huu mwaka, ndoa itakuwa imeshafungwa tayari. Nilizungumza kwa kujiamini nikiwa na heshima ya hali ya juu sana. Habari za kusema kwamba kabla mwaka huu haujaisha mimi sitaki kabisa kuzisikia. Nachohitaji mnipe tarehe rasmi ya ndoa, na hata nikirudi nyumbani niwe na majibu sahihi ya yule ambaye amenituma. Kweli shangazi alikuwa ameamua, na hatukuwa na jinsi, ilibidi tumuombe tu atupe siku tuweze kujadili mimi na mpenzi wangu Anita. Na aliporuhusu hilo, hakukuwa na la ziada zaidi ya kupanga tu siku hiyo. Na ni kweli kabisa tulipanga siku ya kuweza kuifunga ndoa. Shangazi alifurahia sana na aliondoka akidai kwamba anaenda kurudisha majibu na kuweka maandalizi ya ndoa hiyo, kwa sababu alikuwa anahitaji ifanyike nyumbani kijijini. Basi taarifa ya ndoa yetu ikawa rasmi katika midomo ya watu, na kupitia umaarufu wetu basi mji mzima ulipata taarifa hizo. Kila mtu alikuwa anafahamu tarehe ya ndoa yangu mimi na Anita, kwa sababu tulikuwa ni watu maarufu sana katika mji. Na kwa kunogesha zaidi, bosi akaamuru wafanyakazi wake waandae taarifa ya sherehe kwa mashabiki wanaotaka kuhudhuria sherehe hiyo, na mpango mzima kuhusu ukumbi na gharama zingine zote zikiwa juu yake. Basi katika mitandao mbalimbali ya kijamii habari nzima ikawa ndo hiyo hiyo, na magazeti yakanogeshwa na vichwa vya habari vilivyosomeka kwamba maandalizi ya ndoa ya watangazaji Tanzania ya pamba moto. Bila kuwa ni habari ya mjini katika vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali. Mengine yalikuwa yanasomeka kwamba Felix akaribia kuaga ubachela. Nilibaki mwenye furaha sana kila ambapo nilikuwa nazisoma habari hizo. Asubuhi ya Jumatatu, yani ni asubuhi ya usiku wa Jumapili, ambayo usiku huo nilikuwa nimelala na mpenzi wangu Anita nyumbani kwake. Niliamka kitandani nikiwa ni mchovu sana, na nilipopapasa mkono wangu kitandani sikumuona kabisa Anita. Na ndipo nilikumbuka kwamba alikuwa ameniaga asubuhi anakwenda kazini, mimi nikiwa bado katika usingizi, nikiwa bado sijanyanyuka pale kitandani. Mara nikasikia sebuleni kuna kijiko na kikombe vikigonga na mithili ya mtu aliyekuwa anakoroga chai kwenye kikombe hicho. Nilisikia vile. Ina maana kwamba Anita hajaondoka bado. Nikajiuliza huku nikiwa najiinua pale kitandani na kuelekea kule sebuleni. Nilipigwa na butwaa mara baada ya kufika pale sebuleni, na nikakuta kukiwa na utulivu na hakuna hata dalili yoyote kana kwamba kulikuwa na mtu eneo hilo. Nikiwa bado nafikiria jambo hilo la kikombe kukorogwa na kijiko ili hali hakuna mtu sebuleni, mara nikaanza kusikia maji yakimwagika bafuni. Nilianza kusikia vile. Nikaweka masikio yangu vizuri kuweza kusikilizia. Maji yalikuwa yanazidi kumwagika kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Anita. Anita. Ya, Anita. Nilipaza sauti kuita, lakini sikupata kabisa majibu yoyote zaidi ya maji hayo yaliyokuwa yanazidi kupiga kelele. Yalikuwa yanazidi kumwagika maji. Nikaanza kuzipiga hatua za polepole na tahadhari kubwa kuelekea kule maji yalivyokuwa yanamwagika. Nikiwa nazipiga hatua hizo, ndipo nikahisi kwamba kuna mtu nyuma yangu akiwa ananifuatilia. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 24. Mimi naitwa Felix Mwenda.